Mambo ambayo walisema hapa wadau wa Mji Mkongwe. Isingekuwa vyema nimalize hotuba yangu bila kusema kidogo kuhusu ile risala iliyotolewa na wadau wa Mji Mkongwe. La kwanza, wamezungumzia swala la maegesho au tozo katika maegesho ya magari yao. Hili tumelipokea na naweza kusema kwamba tutakaa na mamlaka ya Mji Mkongwe tutafute vyanzo mbadala ili tuweze kuwapunguzia gharama wakazi wa Mji Mkongwe katika kulipia tozo za uegeshaji. La pili, walikuwa wanasema watu wengi sasa wanahama kutoka Mji Mkongwe kwa sababu gharama za matengenezo ya majengo zimekuwa kubwa sana. Na mimi hapa napenda kusema kwamba ule mfuko alioutaja msoma risala wa uhifadhi wa Mji Mkongwe sio kwamba tunajipanga kuanzisha mfuko, tayari upo. Na ndio maana nilisema hapa kwamba kuna fedha za serikali zimewekwa bilioni 9 mwaka huu. Lengo letu ni kuendelea kutafuta kwa wadau wengine mbalimbali, tuwe tuna fedha za kutosha ili tuwasaidie wananchi katika kuyaboresha majengo haya. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, nimeshatoa maelekezo tuanze bilioni 9 na hivi karibuni tutapata pesa za ziada, tuanze kwa awamu kuyaboresha majengo yetu. Lakini mimi ningependa, maana Profesa Malebo alisema hapa kwamba upekee wa Mji Mkongwe unatokana na kwamba ni mji pekee duniani ambao una mambo yote, makazi yako pale, hoteli ziko pale, ofisi ziko pale, mikahawa iko pale, skuli zipo, huduma za afya zipo. Sisi tungependa iwe hivyo, tusingependa siku moja iwe Mji Mkongwe mzima mahoteli matupu. Hiyo haitokuwa na upekee. Upekee wetu ni pale ambapo tuna mchanganyiko wa mambo yanafanyika ndani ya mji. Ni Mji Mkongwe ambao ameita jina zuri, amesema ni mji mkongwe pekee ulio hai. Tungependa uwe hai. Sasa wakazi wakiondoka hautokuwa hai.